Breez Online TV, the world comes to you.
Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, Mhandisi Patrick Mfugale, mtendaji mkuu wa TANROADS, wenyeviti wa bodi pamoja na watendaji wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ATCL, TAA, TCAA na kadhalika, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na dini mliopo, Injinia Ndiamkama, mtendaji mkuu wa TAA, waheshimiwa mamea pamoja na madiwani wa jiji la Dar es Salaam, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hapa tukiwa wazima na wenye siha njema. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kwa kunialika kwenye hafla hii ya uzinduzi wa jengo la tatu la abiria Terminal 3 katika viwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere. Jengo hili ni la kisasa kuliko majengo yote ya abiria nchini. Kwa hakika tukio hili ni muhimu na la kihistoria katika maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga hapa Tanzania. Vile vile nawashukuru wageni wetu mbalimbali mlioungana nasi kwenye tukio hili. Nimefurahi kuwaona waheshimiwa mabalozi na waheshimiwa wabunge ambao ni chachu muhimu katika maendeleo ya ujenzi wa uwanja huu. Lakini nimeshukuru pia na kufurahi kuwaona wananchi wa Dar es Salaam mkiwa mmejitokeza kwa wingi katika shughuli hii muhimu ya maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana. Ndugu zangu, uwepo wa usafiri wa haraka na uhakika ni kichocheo kikubwa katika maendeleo ya nchi yoyote. Miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni kama mishipa ya damu katika mwili wa binadamu. Kukosekana kwa miundombinu ya uhakika kunapunguza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuongeza gharama za uzalishaji. Ni kwa kuzingatia hiyo, serikali inajenga barabara, inajenga reli, bandari, viwanja vya ndege na kadhalika, ili kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kupitia njia zote tunazoweza kuzitumia nchini kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, licha ya kwamba kuna njia kuu nne ya usafiri na usafirishaji, njia ya haraka na salama zaidi ni usafiri wa anga. Hii ndiyo sababu watu wengi duniani husafiri kwa njia ya anga kwa mujibu wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yani International Air Transport Association, IATA. Jumla ya wasafiri milioni 12.5 duniani hutumia usafiri wa anga kila siku. Lakini mbali na usafiri wa anga wa haraka na uhakika, una manufaa makubwa zaidi kiuchumi, hususan katika sekta ya utalii. Ni ukweli usiopingika kwamba maendeleo ya sekta ya utalii nchini hayawezi kutenganishwa na maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga. Ni sekta zinazotegemeana sana. Ninyi nyote ndugu zangu ni mashuhuda wa jitihada za serikali kukuza sekta ya utalii, ikiwemo kuanzisha hifadhi mpya ya taifa kama vile Burigi, Ibanda, Kyerwa, Rumanyika, Karagwe, na muda si muda mrefu tutakuwa na Nyerere National Park itakayotokana na hifadhi ya Selous. Vile vile idadi ya watalii imeongezeka hadi kufikia milioni 1.5 kwa mwaka 2018 ikilinganishwa na milioni 1.1 mwaka 2015. Kwa sehemu ya ongezeko hili inawezekana limechangiwa na kuimarika kwa usafiri wa anga. Hatuna budi kufanya jitihada zaidi. Ni kwa sababu hiyo leo nimefurahi sana ndugu zangu kuungana nanyi katika uzinduzi wa jengo hili ambalo litachangia sana kuboresha huduma za usafiri Kwenye kiwanja hiki cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kama tulivyoelezwa, chimbuko la kujenga jengo la tatu la abiria, yani Terminal 3, ni ongezeko kubwa la abiria, ambapo kumekuwa na ongezeko la wastani wa 12.5 kwa mwaka. Nimearifiwa kuwa uwezo wa jengo la kwanza, yani Terminal 1, kama alivyozungumza Chief Executive, ni abiria 500,000 kwa mwaka, na jengo la pili ni abiria 1,500,000, na hili tunalozindua leo litaweza kuhudumia abiria milioni 6. Hivyo kwa sasa kiwanja chetu hiki kina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 8 kwa mwaka. Ni wazi kwamba jengo hili litaongeza kasi ya kuwahudumia abiria wanaosafiri na ndege. Aidha, nimearifiwa kuwa jengo hili lina uwezo wa kuhudumia hadi abiria 2,800 kwa saa nyakati wanapokuwepo abiria wengi, yani peak hours passengers. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana Watanzania. Ndugu zangu, tumesikia jengo hili limegharimu mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 710-20 hivi. Fedha hii imetolewa na Watanzania kwa 100%, ambapo 15% tumelipa fedha taslimu na 85% tumekopa. Ndugu zangu, mkopo huu tumeupata kwa sababu serikali yetu inaaminika na inakopesheka. Mkopo huu utarejeshwa kupitia kodi zetu, kwa sababu kazi hizi zitakuwa zimeanza na usafiri utaleta manufaa kwa Watanzania. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni mwanzilishi wa wazo hili. Mimi nimekuja kukamilisha tu. Ndugu zangu, ninawapongeza sana wizara pamoja na TANROADS na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Chief Executive ameeleza kwamba wakati tunaingia madarakani mradi huu ulisimama na ukakosa pesa na mkandarasi akawa anatudai variation ya fedha za kutokufanya kazi. Tunashukuru tuliweza kuzitafuta fedha kwa haraka na mradi kufanya ufanyike na sasa umekamilika. Nawapongeza TANROADS pamoja na wizara husika, kwa sababu niseme tu kwa uwazi kwamba TAA walishindwa kusimamia mradi huu, na ndiyo maana tukaamua kwamba viwanja vya ndege vyote nchini sasa viwe vinasimamiwa na TANROADS kama ilivyokuwa zamani. Tunashukuru kazi mmeifanya. Kwa hiyo Mfugale na watu wako hongereni sana, na wizara hongereni sana. Nampongeza pia mkandarasi, yani BAM International kutoka Uholanzi, pamoja na msimamizi wa mradi Arab Consulting Engineers kutoka Misri, wakishirikiana na Advanced Engineering Solution ya Tanzania. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwa kutambua umuhimu wa usafiri wa anga kama kichocheo cha ukuaji wa sekta mbalimbali hususan utalii, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Hatua hizi ni pamoja na kufufua shirika letu la ndege, na sio siri, shirika letu lilikuwa katika hali mbaya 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 sana. Sitaki kuelezea kwa jinsi hali ilivyokuwa, lakini ndugu zangu, mradi huu umekamilika na gharama zake ni mabilioni mengi. Nataka nithibitishe kwamba kukamilika kwa mradi huu kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya fedha za serikali na nidhamu ya kuzitumia.
Hii ndiyo siri ya mradi huu kukamilika. Nimefurahi kuona pia mradi huu wenye thamani hizi zote bilioni 722 unakamilika, na ndugu zangu wa Tanzania, tunaweza. Kinachotakiwa ni kujiamini na kuamua kufanya. Bila kuamua, Tanzania tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.